الذي علم الإنسان بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشيخنا وأمواتنا وأموات المسلمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuwezesha na kutupa uhai na nguvu. Leo tena tukawa tumehudhuria katika swala ya dhuhuri ndani ya msikiti wetu huu wa Salimini Chemchemu, na kutupa fursa ya kuendelea na darsa la dhuhuri. Tumeweka azma kwamba kila baada ya swala ya dhuhuri tutakuwa tuna darsa ya muda mfupi usiozidi dakika 10, 15 kwa ajili ya kuambiana mambo muhimu ndani ya Uislamu wetu, hususan mambo ambayo yametaalaki na funga yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo letu ni kuitengeneza jamii ya Waislamu ambao wanaotekeleza funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili funga yao iwe ni sahihi na ili wapate ule ujira aliokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika funga yao. Hili ndio lengo. Sasa mengi tumesema huko nyuma, lakini leo tutazungumzia adabu as-siyam. Tulisema jana kwamba adabu siyam, adabu za funga zimegawanyika katika namna mbili. Kuna adabu siyam alwajib, kuna adabu za funga za wajib, lakini kuna adabu za funga almustahab, adabu ambazo ni za sunna. Na zote zina umuhimu mwenye kufunga azifahamu. Na kama anayefunga akawa hazijui hizi adabu, zikiwa ni adabu za wajib kama tulivyozieleza katika siku ya jana, na anayefunga akawa hazijui hizo, maana yake funga yake ikawa haikupambika na adabu hizo, basi husababisha funga yake kuwa haisihi. Kwa wale ambao tulikuwepo darasa la jana, tulizungumza zile adabu alwajib, lakini pia hata hizi adabu almustahab, adabu ambazo ni za sunna, kadhalik mwenye kufunga akiziacha anaweza akapunguza uzito mkubwa sana katika funga yake. Kwa hiyo yote kwa yote, anaifunga anawajibika ayafahamu yote haya. Sasa miongoni mwa adabu za sunna katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ziko chache sana, hazizidi 4, lakini moja ambayo ni muhimu ni as-suhur. As-suhur Tafsiri yetu sisi tunasema kula daku, ndio tafsiri ambayo tunaisema sisi kwamba kula daku. Lakini neno kula daku na neno as-suhur, utaona kama neno hili kula daku limeazimwa. Neno, tafsiri ya neno as-suhur, ukisema kula daku ni neno ambalo limeazimwa. Tuko darasani, na kama tuko darasani basi ni vyema tuzungumze vitu vya kidarasani, kwa sababu haya sio mawaidha, hili ni darsa. Kwa sababu neno as-suhur katika lugha ya Kiarabu na namna walivyolifasiri wanachuoni, neno as-suhur maana yake ni usiku mnene, usiku mkubwa, ndio as-sahar, usiku mkubwa. Na tuna ushahidi maeneo mengi ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam limetumika neno as-sahar kwa maana ya usiku mkubwa. Kwa hiyo neno as-suhur maana yake ni usiku mkubwa. Naomba twende pamoja ndugu zangu, tuko darasani. Lakini neno as-suhur kwa maana ya as-sahar, tafsiri nyingine ni namna fulani ya vitimbi vya kiuchawi, ambaye mchawi anaitwa sahir, yule anayeroga anaitwa sahir. Hii sahir ni ismu fa'il, yule mwenyewe anayeroga ndio anaitwa sahir, ule uchawi wenyewe unaitwa sihrun. Neno lile lile moja, neno lile lile moja ndio as-suhur. Limebadilika tu katika mambo ya mizani ya kisarf, lakini ni neno moja lile lile. Kwa hiyo neno as-suhur pia limehusishwa na uchawi, na mchawi akaitwa sahir, na uchawi wenyewe ukaitwa sihrun, ndio as-suhur. Sasa kwa nini kula daku kumehusishwa na neno as-suhur? Kwa nini? Yaani kula daku kumehusishwa na neno la usiku mnene, ndio tukasema kula daku. Kwa sababu daku ni chakula ambacho kinacholiwa usiku mnene, ndio tukasema as-suhur kwa maana ya kula daku. Ni kwa sababu daku ya kisheria ambayo aliyoisunia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ile ambayo inayoliwa katika usiku mnene. Hiyo ndiyo daku ya sunna na ndiyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa chakula hichi kinaliwa usiku mnene, ndiyo ikaja neno as-suhur kwa maana ya usiku mnene, kwa makusudio ya chakula kinacholiwa usiku mnene, ambao sisi kwa lugha ya kawaida tunasema daku. Na maneno haya pia hata baadhi ya wanawachuoni wanasema as-suhur huwa al-aklu fi akhir al-layl, ni chakula ambacho kinacholiwa usiku wa mwisho. Sumia bidhalik li'annahu yaqa'u fi as-suhur, kimeitwa chakula hicho daku as-suhur ni kwa sababu kinaliwa katika usiku uliokuwa mnene. Faqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bih, ameamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imesema amara, ameamrisha. Sasa jambo aliloliamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam si jambo dogo, ni jambo kubwa. Nayazungumza haya kwa sababu kula daku kuna baadhi ya watu tunachukulia kama ni jambo la kawaida kawaida fulani hivi, na kila mmoja anaamua vile anavyotaka kula yeye daku. Kuna mtu mwingine baada ya laisha tu, hata tarawih hasali, anafika nyumbani anakula chakula chake daku kabisa, analala. Wewe umekula lakini sio daku hiyo. Hiyo sio daku. Daku ni as-suhur, usiku mnene. Na mwingine baada ya tarawehe akifika nyumbani, bwana mimi sitaki raha kuamka amka, sitaki raha kuamka amka.
Nimalize kabisa kila kitu, basi habari ziishe. Kila mmoja ana namna yake ya kula ile daku. Ndio maana tunajaribu kuchambua haya mambo ili tuelewane vizuri kwamba as-suhur, ile daku, si jambo la kawaida, ni jambo la ibada. Ndio maana ikaja Mtume sallallahu alayhi wasallam ameliamrisha, akasema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kuila ile daku kuna baraka nyingi sana ndani yake. Rawahu Muslim. Kwa hiyo Mtume ametuamrisha sisi tule daku, kwa kuwa hukumu ya as-suhuri ni sunna, amri ya Mtume hapa itabaki kuwa sunna, pamoja na kwamba ni amri, lakini itabaki kuwa sunna kwa sababu hukumu yake ya as-suhur ni sunna. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, basi utaona ule umuhimu wa kula daku, kwamba huwezi kuamua bila sababu zozote za kisheria ukasema mimi sili daku, utakuwa umekosa fadhila, kwa sababu kula daku ni ibada, ni ibada ambayo kaiamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, anasema wa athna sallallahu alayhi wasallam ala suhuri at-tamr, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasifia sana, athna, akaelekeza sana, athna, akahimiza sana kwamba watu wale daku na daku yenyewe iwe tende tende. Na hapa kuna mafunzo makubwa sana ndugu zangu, kuna mafunzo makubwa sana. Faqala, akasema ni'ma suhuri lilmu'mini at-tamra, neema ya daku ya muumini, uzuri wa daku wa muumini. Akitaka daku yenye faida, daku yenye neema, daku iliyokuwa nzuri yenye fadhila, basi tende, ale tende. Tende ni daku, chakula ambacho cha daku chenye faida kubwa na chenye fadhila kubwa. Neema ya daku kwa muumini ni tende. Sasa hapa yako maneno mengi sana ambayo ni faida kwetu. Kwa nini? Kwa sababu umma mkubwa wa Waislamu leo, umma mkubwa wa Waislamu leo wanavyoiangalia daku, wanaiangalia katika sura ya kuweka nguvu katika miili yao ili mchana wa Ramadhani uwe mwepesi kwao, kwa maana ale chakula cha kutosha. Kama ni ubwabwa apakie ubwabwa kweli kweli, ili akiamka asubuhi na Ramadhani ile ashinde vizuri, ile nguvu ya chakula bado iendelee kufanya kazi. Kama ni ugali ashibe kweli kweli. Yani fikra zetu sisi ziko hivyo, kwamba ile daku imewekwa ili watu wapakie sana vizuri sana, mtu ale sana, ili mchana wa Ramadhani ashinde vizuri, kana kwamba ndiyo makusudio. Wengi tunaelewa hivyo, na kama tunaelewa hivyo, basi habari hii au hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatupa mwelekeo mwingine, kwa sababu ukila tende tena, tena, tena tende zenyewe zimewekewa utaratibu. Huwezi kula unapotaka ukapiga gunia zima la tende, haiwezekani. Ndoo nzima ya tende, haiwezekani. Ni tende chache, ima moja au tatu na zisizozidi tano. Tende ambazo haziwezi, huwezi kushiba, huwezi kushiba. Tende moja Sheikh, daku tende moja unashiba. Tende tatu unaweza kushiba, hata tano huwezi kushiba, hata 10 ukipewa, hata 20 bakuli la tende upewe ushibi, utakinai tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia chakula kizuri cha daku tende. Tende. Sasa tende inaweza kukusababisha wewe mchana upite vizuri, manake hujashiba.
Kumbe makusudio sasa sio kushiba. Makusudio ya kula daku sio kupakia kushiba, sio makusudio yake. Isipokuwa makusudio yake moja, unatekeleza sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo makusudio yake muhimu sana. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya Waislamu ambao wanafunga bila kula daku kabisa. Mtu akishakula futari yake akitoka msikitini anafika analala na daku hali, na asubuhi anaamka anafunga na yuko vizuri, hayuko hapo. Si wako watoto namna hiyo. Sasa sisi tunapakia ili mchana ushinde vizuri. Hapana. Matokeo yake utazalisha vitu vingine vya kimaradhi vya kitaalamu, ifike mahala kwamba sasa hata hiyo saumu yenyewe usiifunge vizuri. Unaweza ukavimbewa. Unaamka asubuhi tumbo limebamba, chakula kimechacha tumboni, umevimbewa, unatoa harufu mbaya katika tumbo, huwezi kushinda vizuri. Kwa hiyo makusudio ya kula daku ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana sasa daku yenyewe ikawekwa usiku, ikaitwa asuhur, kwamba ule usiku mwingi ili upate baraka. Ule usiku mwingi maana yake nini? Upate ule usumbufu wa kuamka, umelala unaamka, alafu kisha unatafuta tende au unatafuta chakula au nini, alafu tena unalala. Ule usumbufu ndio thawabu zenyewe. Kuna sehemu Waislamu hatujui kwamba wakati mwingine ule usumbufu ndio thawabu zenyewe. Kwa mfano hata swala za usiku, swala za usiku tumesuniwa sisi kwamba ulale kwanza, alafu ndio uamke ndio uswali. Maana yake nini? Kale ka usumbufu kale, umelala unaamka, ka uchovu kale, ndio thawabu zenyewe, ndio thawabu zenyewe, ule usumbufu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema mimi bwana sitaki usumbufu, mimi bwana nishamaliza. Hapana, lala alafu amka saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 10 usiku kwa majira yetu huku, alafu kula daku. Hii daku hii ina fadhila nyingi zaidi na ina baraka kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa maneno yake ametufundisha na ametuelekeza. Kuna siku aliulizwa kwamba daku kati ya alfajiri na kula daku kuwe kuna muda gani pale? Kati ya alfajiri na kula daku kuwe kuna muda gani pale? Likaja jibu ikasemwa kwamba pawe ni muda ambao wa kusomwa aya kadhaa za Qur'an, aya kadhaa za Qur'an ambazo ukizipima zile aya hauwezi ukaisoma surati Naba yote, kwa maana amma, mwanzo mpaka mwisho, ila asubuhi imeingia. Kwa tafsiri nyingine tunafundishwa tule daku qubaila alfajr litasghir, muda mdogo tu na alfajiri kuingia. Kwa hiyo moja ni as-suhur, kula daku. Lakini la pili ta'jilul futur, ajilul futur, kuwahi kufuturu. Na hapa pia nina maneno makubwa sana ya kusema. Kuwahi kufuturu, ta'jilul futur, kuwahi kufuturu, kuwahi kula baada ya jua kuzama. Sallam katika maneno amesema la yazalu nnasu bi khairin ajalu bil fitr, rawahu al-Bukhari. Hawatakuwa wakati muda wa kuwa wanawahi kufuturu, wanakuwa katika muda wa kuwa wanawahi kufuturu. Kwa hiyo unapowahi kufuturu unakuwa katika kheri. Wa sunna, na sunna hasa katika kufuturu, an yuftira ala rutbin. Kabla sijaenda huko katika nini ufuturu, hapa kidogo kuna sehemu tuelewane.
ambapo kwa mtazamo wangu mimi naona kama vile hatuendi sawa. Hatuendi sawa. Unajua haya mambo ya dini, ndugu zangu, wakati mwingine tumekuwa tuna haraka nayo sana, kama vile tunakereheshwa kuletea sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kama vile tunalazimishwa fulani hivi. Yaani mtu anaomba jua liwahi kuzama afturu, anaomba. Mtu anaomba mwezi wa Ramadhani uwahi kuondoka, anaomba. Ha? Yaani kama vile Ramadhani imekuja kuwa ni adhabu kwetu. Kumbe tungejua yaliyomo ndani ya Ramadhani, kauli ya masahaba, tungejua yaliyomo ndani ya Ramadhani basi tungefunga hata mwaka mzima. Tungeomba kwamba Ramadhani iwe mwaka mzima. Lakini si hatuko huko. Sasa imefika mahala katika baadhi ya misikiti yetu, kwa hii taajilul alfutur, namna tulivyoielewa vibaya, kuwahi kufuturu na kwa maneno ya Mtume kuzipata zile baraka na kheri za kuwahi kufuturu, imefika mahala misikiti mingi kama si yote, swala ya magharibi haisaliwi ipasavyo. Hatusemi haisihi, inasihi, lakini ni tofauti na namna inavyosaliwa katika miezi ya kawaida. Kwa nini? Tujiulize, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini swala ya magharibi inaripuliwa ripuliwa sana? Na hata imamu akisoma sura ndefu katika swala ya magharibi, waumini wote mtakimbia kwamba imamu anawachelewesheni kufuturu. Tunataka tuwahi kufuturu sisi bana, anasoma sura ndefu, huu ni wakati wa kufuturu. Huyu imamu namna gani? Mimi sioni khilafu ya kuileta swala ya magharibi katika miezi ya Ramadhani na miezi ya kawaida, sioni khilafu. Kwa nini tunakosa utulivu ule wa swala ya magharibi katika mwezi wa Ramadhani? Kwa mfano sisi katika madhhabi yetu tuna utaratibu baada ya swala yoyote tulete adhkar, tulete salatu ala nabi, tulete dua. Haya mambo hayapo katika swala ya magharibi mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu gani yasiwepo? Na imamu akiyaleta hayo ni karaha kwa waumini. Kwa nini? Na ukiuliza jibu ni kwamba tunawahi kufuturu. Ndio jibu hilo, tunawahi kufuturu. Hapana, hapana. Kwa sababu gani? Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuftir qabla an yusalli, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafuturu kabla hajaswali. Sijui naeleweka vizuri hapo. Alikuwa anafuturu kabla hajaswali, yani swala haijasimama Mtume tayari kafuturu, na akishafuturu tayari hakuna tena haja ya kuwahi tena kufuturu. Swala itasaliwa kwa kiasi inavyotakiwa, kwa khushu'i yake na utulivu wake. Kutoka swala ya magharibi mpaka swala ya al-isha, gepu lake ni dogo sana, yani laisha huwa haiko mbali, laisha huwa haiko mbali. Kwa akili za kawaida unaweza kujiuliza kwamba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafuturu kabla ya swala ya magharibi, ni muda upi alikuwa anafuturu, ikizingatiwa kwamba swala ya laisha ipo karibu zaidi na magharibi? Kwa ile futari unayoijua wewe ya chapati, ya mihogo, ya maharage, juisi kwa wingi, nyama za aina zote, tambi za aina zote, unachafua meza. Ile futari yako ile unajiuliza kwamba alikuwa anafuturu vipi kabla hajaswali? Isije kuwa swala ya magharibi alikuwa anaisali wakati wa laisha, kwa sababu nafasi ni ndogo sana pale. Unajiuliza, jibu lake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha namna ya kufuturu. Mambo ya chapati, mihogo na maharage huko ni kula, sio kufuturu. Huko ni kula. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba unapofuturu wewe basi anza kufuturu kitu chenye rutubu, yani kitu kibichi kibichi, kitu chenye unyevunyevu. Hii inaitwa rutabat, yani kitu chenye unyevunyevu. Na kama haukupata kitu cha unyevunyevu kama tunda, ndizi, embe na kadhalika, haukupata basi fatamu, pata tende. Na hiyo tende yenyewe hata hauli, yani hauli nyingi, ni ile ile 1, 3, 5 kwisha. Haujapata tende, basi kunywa maji kidogo kidogo, kunywa maji kidogo. Ukishafanya hivyo, maana yake ushafuturu zile kheri zile ambazo zilizokusudiwa kuzipata kwa kuwahi kufuturu, ushazipata shekhe. Unaswali swala yako ya magharibi vizuri, huna matatizo yoyote, huna shaka, huna haraka. Na baada ya sala sasa elekea katika juisi zako, maharage yako, chapati yako kwa nafasi yako. Sijui kama naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo tumekuwa swala ya magharibi tunaiharakisha kwa sababu tunawahi kufuturu. Hapana, unatakiwa ufuturu kabla ya nini? Kabla ya swala. Kwa hiyo ni vyema hata katika misikiti yetu kuwe kuna utaratibu maalum, na huu utaratibu unatakiwa ujengwe na sisi maamuma wenyewe. Kama misikiti ina uwezo, basi kamati ya msikiti ijenge utaratibu huo kama uwezo upo, na kama hakuna uwezo, basi wale wa ihsani, majirani wenye uwezo wa kutuletea matunda, maji kwa wingi, vitu vile rutabati, tende kwa wingi na kadhalika, ili watu waweze kupata huo ubora. Inaadhiniwa adhana, unapatikana muda wa dakika kadhaa, hata 5, 7, watu wanafuturu kwanza, kwa maana mtu anakula maji au anakula tende au anakula embe au anakula ndizi, aishafuturu. Tukiingia kwenye swala ya magharibi tunakuwa na utulivu, na swala ya magharibi inasaliwa kama namna ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo taajilu alfutur, kuwahi kufuturu pia ni katika adabu za asiyam. Jambo la mwisho katika adabu siyam almustahab, adabu za funga ambazo ni za sunna, ni katharatul qiraa. Katharatul qiraa ni kuzidisha sana kusoma Qur'an sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wazidishe sana kuisoma Qur'an, kwa sababu ndiyo shahrul Qur'an, ndiyo mwezi wa Qur'ani huu. Umekaa nyumbani kwako hauna wa kuongea naye, chukua msahafu, ongea na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekaa katika biashara zako hauna wa kuongea nayo, bahati nzuri misahafu siku hizi tunayo kwenye simu, fungua simu yako, soma Qur'an. Ni mwezi wa Qur'ani huu, unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio Qur'ani imeshuka, ni mwezi wa Qur'an, ni shahrul Qur'an. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu wakati wote ndimi yako iwe inasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia anasema wa dhikri, na ulete dhikri za aina mbalimbali. Dhikri ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa yake yoyote. Ukisema Allahu Akbar, hiyo ni dhikri. La ilaha illa Allah, hiyo ni dhikri. Subhanallah, hiyo ni dhikri. Alhamdulillah, hiyo ni dhikri. Kwa namna utakavyoweza mdhukuru Allah, mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wadua, na kusoma dua, kujisomea dua mbalimbali, kwa sababu ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wenye neema, na wewe tayari umepanda daraja kwa kuifunga ile somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile dua yako inakuwa ina thamani ya namna yake. Ni mwezi wa dua. Lakini pia wasala, na ni mwezi wa kuswali zile swala za usiku, swala za sunna. Hakikisha zile swala za sunna zote unazisali, na ziko nyingi sana swala za sunna.
Zote zile unazisali, ishraqi, awabin, sunna nini, sunna ziko nyingi sana. Unahakikisha usiku unasimama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imewekewa tu kwamba ule uzito katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini ukatazi kuswala sala za usiku wakati wote. Ni katika mambo ambayo kama Muislamu unatakiwa kuyafanya. Wasadaqa, na kutoa sadaka mbalimbali. Huu ni mwezi wa kutoa sadaka. Na kwa nini mambo haya? Kwa sababu kila unapofanya moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa mara 700 na zaidi ya mara 700. Na haya ya sunna ya mustahab, ukifanya moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika thawabu za fardhi, kama vile umefanya jambo la lazima, wakati kumbe ni nini? Ni sunna. Namalizia hadithi ya Aba Huraira radhiallahu anhu qala, hadithi kaipokea Aba Huraira, na hadithi hii imekuja biriwayatin shat, kwa riwaya tofauti tofauti, lakini leo nitaisoma riwaya hii. Hadithi hii asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man asbaha minkum al-yawma saima. Hadithi hii ni kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanachuoni wanasema ilikuwa ni baada ya swala ya alfajiri. Angalieni masahaba namna gani walivyokuwa na pupa kuyaendea mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani walivyokuwa mbele kuendea sheria za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hawakutaka kuziacha. Sisi leo tutayataja haya alafu tujifananishe nayo, ni mara ngapi tumeyafanya, kwa kipindi gani, kwa muda gani, ndani ya Ramadhani hata nje ya Ramadhani. Na hadithi hii inaonyesha wazi kwamba hali hii haikuwa ndani ya Ramadhani, ilikuwa ni nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ndio ilikuwa maisha ya masahaba radhiallahu anhu. Mtume anawauliza masahaba zake baada ya salati al-fajr, anawaambia nyinyi, hivi ni nani leo, ni nani leo aliyosindikiza jeneza? Faman tabi'a minkum al-yawma al-janaza, nani leo aliosindikiza jeneza? Nani kazika? Hebu jiulize, baada ya alfajiri unamzika nani? Baada ya swala ya alfajiri ile unamzika nani? Yaani unawahi mazishi ya nani? Wa fi riwaya, ni nani leo amezuru makaburi baada ya alfajiri? Nani leo amekwenda kuzuru makaburi? Ibada ambayo tumeiacha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia zuruni makaburi. Katika kuzuru makaburi mtakumbuka nini? Mtakumbuka umauti. Ananyoosha mkono Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq, anasema ana ya Rasulullah, mimi hapa. Na masahaba wengine kimya, walikuwepo kina Umar kina nani, wote kimya. Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah, mimi. Ndugu zangu, hawa hawakuwa watu wa mchezo, na ukimwona mtu yoyote anawachezea hawa, huyu mtu ni mbaya. Walikuwa wana imani za kinamna yao. Ha? Mtu akisema Abubakari hafai, Umar hafai, nani hafai? Hapana, hatuwezi kukubali hiyo hali, hatuwezi kukubali hiyo hali. Walikuwa wana imani za namna yao. Fikiria, mtu anauliza, Mtume anauliza nani asubuhi ya leo amezuru makaburi, asubuhi ya leo kashinikiza jeneza? Mtu anasema ana ya Rasulullah, mimi. Sio imani ya kawaida, ni kwamba mtu anaishi maisha ambayo fikra zake zote ni akhera, fikra zake ni akhera. Alafu leo unaweza kumtukana? Haiwezekani. Asema ana ya Rasulullah, mimi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni nani miongoni mwenu at'ama minkum alyawma miskina, amemlisha chakula maskini leo, katoa sadaka kwa maskini nani?
Abu Bakar ni Siddiq anasema ana ya Rasulullah, mimi. Wengine wote kimya. Mimi. Jamani, chukueni picha hii, ni baada ya salati alfajiri. Haya mambo mtu anaulizwa kayafanya leo baada ya sala alfajiri, kayafanya muda gani? Sikwambii wewe na mimi kwamba ni mara ngapi tumetoa sadaka kwa wiki, sio saa kwa wiki tumetoa mara ngapi, kwa mwezi tumetoa mara ngapi? Ijumaa mpaka Ijumaa zinatushinda. Baada ya swala ya alfajiri Mtume anauliza maneno haya, mwanaume huyu anasema ana ya Rasulullah, mimi. Ni saa ngapi amezuru jeneza, amezuru makaburi, amesindikiza jeneza, ni saa ngapi ametoa sadaka? Lakini haikutosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza tena, faman aada minkum alyawma marida, ni nani miongoni mwenu leo amemtembelea mgonjwa asubuhi alfajiri? Masahaba wote kimya. Abu Bakr ni Siddiq anasema ana ya Rasulullah, mimi. Mambo mangapi hayo? Mangapi hayo mashekhe? Mangapi hayo? Matatu. Yanaulizwa ni baada ya swala ya alfajiri. Mtu anasema mimi, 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 mimi. Sasa tuulizane hapa, mimi na nyinyi, tuulizane mimi na nyinyi, tuna miezi mingapi hatujakwenda kuwasalimia wagonjwa? Bali tuna miaka mingapi wengine hatujakwenda kuwazuru wagonjwa? Huyu mtu leo anasema mimi. Okay, sadaka unaweza ukatoa sadaka si 200 yako ya msikitini, wewe unaweza kuja nayo, si ndio? 200, si ndio? Unaweza kuja nayo. Lakini hii sadaka ya sahaba sio 200. Ni sadaka ya maana, kwa sababu katika masahaba ambao waliopambika kutoa mali zao ni Sayyidina Abi Bakar ni Siddiq. Huyu aliangamiza mali zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayekwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabu, naamini kwamba pengine hajasoma vizuri tarehe ya Uislamu, historia ya Uislamu. Mtume hakuwa na tabu kwa sababu alikuwa amezungukwa na watu wa maana, watu ambao wana uwezo wa kipesa, ni matajiri, lakini si matajiri tu, wana imani ya kutosha. Bahati mbaya tulionayo sisi leo, matajiri tunao, lakini wenye imani ni wachache, wengi hawana imani ya kutosha. Ndio maana Uislamu katika masala yanayohusu uchumi, pesa, imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu tulionao imani zao ni ndogo, wakitoa wanahisi kama vile wanapoteza. Lakini hawa masahaba kina Umar, kina Uthman ibn Affan alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa tajiri, ndio waliokuwa wamemzunguka Mtume huyo. Alafu leo tuambie Mtume alishinda na njaa. Qur'ani katika surati al-Layl, katika surati al-Layl Mwenyezi Mungu anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Baadhi ya wanawachuoni wanasema aya hii imekuja kuzungumzia ubora wa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq kwa namna ambavyo alivyokuwa mahiri wa kujitolea mali zake, mpaka Mungu analeta aya. Yaani wewe leo ufanye jambo la kheri shekhe, alafu ije aya kuja kuzungumzia wewe, ni kitu kikubwa sana, kitu kizito sana. Sio aya, hata maneno tu ya wanawachuoni wakikuzungumzia wewe, hata shekhe tu akusifusifu na nini, sunahisi kwamba umeinuka kidogo eh? Kama unatoa mambo, unafanya mambo ya kheri, unatoa kadhalika. Shehe wa wilaya akasimama hapa akasema, jamani, alhamdulillah, huyu mwenzetu jamani, tumuombee dua sana, huyu anatoa sana huyu. Si unajihisi na wewe ni mtu katika watu? Sasa Qur'ani inashuka kwa ajili yako wewe kuja kukupongeza kwa yale unayoyafanya. Ni jambo dogo hilo? Jambo kubwa sana.
Sasa hii hadithi inaonyesha namna gani masahaba walivyokuwa wanashindana katika kheri. Na baada ya hapo wengine waliamka sasa, mashindano yakaanza, haiwezekani huyu atushinde sisi. Kwa nini atushinde? Pirika zikaanza, zile pirika ikawa ni sababu ya watu kupata kheri, lakini ikawa ni sababu pia ya sadaka kutolewa kwa wingi na mambo ya kheri kufanyika kwa wingi, jambo ambalo sisi leo ule utamaduni wa kushindana kwenye kheri hatuna, isipokuwa tuna utamaduni wa kukwamishana katika kheri. Yaani mtu anafanya jambo la kheri sio kwa manufaa yake mwenyewe, ni kwa manufaa ya umma, alafu anatokea mtu mwingine eti anamkwamisha, na sio kumkwamisha kwa maneno, kwa mikakati madhubuti ya dhahiri na siri, kwamba jambo lile lisiende, ili likienda basi huyu litampatia sifa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya tunayo katika maeneo mengi. Wenzetu masahaba walikuwa wanashindana katika khairat, kwamba mtu akifanya kheri mwingine anasema hata haiwezekani nishindwe, lazima aende naye sambamba huyu katika kheri. Sisi leo mtu anafanya kheri, badala ya kumsupport na wewe pia umfuate katika kheri, unamfanyia mazingira ya kumkwamisha, kwamba msikiti ule ukijengwa ule itakuwa ni sifa ya yule imamu, bora usijengwe. Na mtu haishi kusema, anaingia na ndani, anafanya mambo ndani kule, kama ana dua zake anajua mwenyewe, kama ana vitu gani, ili msikiti usijengwe. Hadi wewe unamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husda imechukua nafasi katika maisha yetu, si watu kushindana kwenye khairat. Hili ni funzo kwetu kwamba namna gani watu walivyokuwa wanashindana katika khairi. Sisi husda imechukua nafasi. Maana ya husda ni mtu kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzake imuondoke, hata kama isiende kwake, lakini iondoke, tunabaki hana kitu. Ndiyo mambo ambayo yamejaa katika maisha yetu, mambo mabaya sana, yanaharibu somo zetu, yanaharibu amali zetu, yanaharibu mambo yetu, yanaharibu maisha yetu. Husda. Ukimwona mtu kanunua gari mtaani, tayari umekunja, umefunga, haiwezekani, huyu jambazi huyu. Basi jamani, kila ananunua gari ni jambazi? Husda tu. Mtu amefungua biashara kidogo, kaendelea kidogo, haiwezekani, mwizi. Akiwa imamu, hela za Waislamu. Akiwa shekhe, hela za Waislamu. Akiwa nani, hela za Waislamu. Hapana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha, unapoona mwenzako ana neema na wewe ukawa umeitamani ile neema na wewe uwe nayo, Mtume katufundisha maneno ya kusema. Sema hivi: utitu mithla ma utiya fulan wa amiltu mithla ma ya'mal. Kwa hadithi ile imeanza bali la hasada illa fitnatain. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, nipe na mimi mali kama ulivyompa huyu, na mimi pia mali hizo nizitumie kwenye kheri kama anavyozitumia huyu. Ndio maneno hayo imebaki hiyo. Baada ya hapo, muombe dua, msifu kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu alimpa, musie aitumie neema ile katika kheri, sio kumchukia na kumwekea mikakati ya kumdhoofisha. Inawezekana wewe neema hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupa. Mungu ana hikma zake, Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Inawezekana kutokukupa mali wewe, amekuepusha na mambo mengi hujijui. Mali zina hatari yake. Ni wangapi ambao waliokuwa ni wacha Mungu, waliokuwa ni wataabadi wazuri, wanafata amri za Mwenyezi Mungu vizuri? Ni wangapi ambao Mungu akawapa mali na baadaye wakaporomoka, hata kuswali wakawa hawaswali? Ni wangapi? Mali. Kwa hiyo Mungu kama hajakupa, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule aliyompa muombe dua ili mali zake azitumie kwenye kheri. Usimchukie na usilalamike, kuwa fair tu, kuwa fair, ishi maisha ambayo ya kanaa, ya kanaa. Kwa sababu usipokuwa fair utaanza kupanga mikakati batili ya kutafuta mali, sababu mimi Mwenyezi Mungu hajanikadiria. Na masala ya mali, ndugu zangu, ni maksumu.
Arrizqu maqsumun, Mungu ashagawa, wala sio akili wala sio elimu wala sio nini. Mungu akiamua anakupa tu mali, anakupa hata kama uwe mwehu unapata mali. Kwani ni wangapi mtu anataka kuandika jina lake hajui, hii Ramadhani kuiandika hajui, lakini ana mamali ajabu na hayaishi. Hayaishi. Na wewe profesa huko umekwenda mpaka Marekani, Uingereza, vyuo umemaliza na ni maskini wa kutupa. Sasa unahangaika nini? Ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Ondoa stress, ondoa mawazo kwamba iko siku Mungu atanipa, pote mbali. Huyu kampa biha wa ni'ma, na mimi Mwenyezi Mungu akinipa atanipa, asiponipa pote mbali. Ndio maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria haya. Kwa hiyo tushindane katika mambo ya khair na tusishindane katika kukwamishana katika khair. Tuangalie masahaba radhiallahu anhum namna gani walivyokuwa wanashindana katika khair. Kisa hichi au hadithi hii iliwashtua wengine, wakaona kwa nini tushindwe, na wengine wakaanza kufanya zile kazi ambazo alizokuwa anazifanya Sayyiduna Abi Bakar as-Siddiq na zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, darasa letu la leo liishie hapo, kwamba katika adabu za sunna za funga miongoni mwazo ni kusoma Qur'ani, kufanya dua, kufanya dhikri mbalimbali na mambo ambayo yalikuwa mazuri kama kutoa sadaka na kadhalika. Inshallah, wallahu wa rasuluhu a'lam. Tunaruhusu maswali matatu, na baada ya maswali inshallah tutakuwa tumeruhusiwa kwenda katika shughuli zetu. Lakini kabla ya maswali, napenda niwape taarifa kwamba Allah akituwezesha Ijumaa hii inayokuja sisi tutasali magereza. Ijumaa hii inayokuja sisi tutasali magereza. Mimi nitaongoza jopo la mashehe, tutakwenda magereza ili tukaswali na wafungwa kule. Ijumaa iliyopita nimesali kijijini Masagara, swali na waumini kule, nilikwambia ni jana. Na Ijumaa hii tutasali magereza na wafungwa, na si mara moja, mimi naenda sana kule kwenda kuwasalimia wafungwa na kusali nao. Nataka nikwambieni, inawezekana ukisikia habari ya wafungwa kichwa yako ikawa inafikiria labda kule hakuna watu wenye imani au nini, yaani wahalifu wahalifu, kwamba ni wabakaji wabakaji ndio wako kule, majambazi majambazi, wezi wezi ndio wako kule. Hapana, hiyo fikra ondoa, fikra hiyo ondoa. Kuna siku moja niliwahi kuwachukua mashehe kina Sheikh Juma hawa na wengineo, tukaenda kule, tulitoa machozi kwa wale watu tuliowakuta kule, tunapelekea misaada ya Ramadhani. Akatokea shekhe mmoja ambaye yuko mle, huwezi kumjua kama ni shekhe, kavaa jezi ya kifungwa na yupo chini ya ulinzi, kapiga magoti, kachuchumaa maskini, lakini ni shekhe mkubwa tena ametakharaj, kakaa Sudani miaka, lakini kafanya makosa, yuko mle akiwa katika hali ya ulinzi mkali na amechuchumaa na mtu dhaifu, akapewa nafasi ya kushukuru kwa kile kidogo ambacho tulichowapelekea. Ile shukurani yake ile tulitoa machozi sisi wote, kwamba kumbe humu usifikirie tu kwamba wako watu hovyo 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 hovyo, kuna watu wanachuoni kama hawa. Alizungumza Kiarabu fasaha, Kiarabu cha grama, Kiarabu safi ambacho msomi yoyote anakubali katika kushukuru. Mfungwa si Kiarabu tu, atanguliza na ayati na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini kufanyiwa wema na namna gani watu waweze kushukuru. Mfungwa yupo kwenye jezi yake na yuko chini ya ulinzi. Hawa watu wako kule, wako kule. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya magereza, msichukulie ile kwamba watu wote mle ni waovu na kadhalika na nini ni wezi. Hapana, tena wana hamasa katika dini kuliko maelezo. Mimi nakwenda sana. Sasa mwezi huu wa Ramadhani sisi tumeona twende tukasalie kule Ijumaa hii inayokuja, lakini tumeona hatuwezi kwenda mikono mitupu.
Tushirikiane na nyinyi ambao hamwezi kwenda pamoja na sisi, kwa sababu hata kama mngetaka kwenda lakini hamwezi kwenda, kwa sababu kule kuna utaratibu wake wa kuingia na kuna watu maalum ambao wanatakiwa waingie, kwa sababu ni sehemu nyeti, watu hawawezi kuingia ovyo ovyo. Lakini tuungane sisi na nyinyi kwa nyinyi kutoa sadaka sasa, kwamba siku tukienda kule basi tuende na baadhi ya vitu ambavyo kule vinahitajika. Kama mwezi wa Ramadhani tende zinahitajika, mchele unahitajika, maharage yanahitajika. Maharage yapo kule, sijui ni maharage ya namna gani, lakini ndio hivyo tena kama mnavyojua. Sabuni, mafuta ya kupikia, na vitu vingine vingine vingi, nguo. Una kanzu ambayo unaona unaweza kutoa sadaka, ilete hapa msikitini, kabidhi imamu hapa. Una sijui una nini, yani kofia, una kofia tano ngapi, moja lete, ili siku tunakwenda basi tuwe na package ambazo zinaweza kuwanufaisha wenzetu, kwa sababu kule wanafanya ibada sana, lakini sasa nguo za ibada hawana, na wale ni wafungwa, wanazitoa wapi sasa? Wanafunga sana, lakini iftari yenyewe ndio hiyo. Hata viazi lete, kuna mihogo lete. Kule mihogo shekhe ni dhahabu, mihogo kule ni dhahabu shekhe. Kupata muhogo gerezani ni dhahabu. Nyewe mnajua kama yuko mtu alishakuwa mle anajua chakula cha mle ni nini, anafahamu. Kwa hiyo chochote ambacho unaona hichi kinaweza kuwa na vitabu vya dini, misahafu ya Kiswahili, misahafu kama hii, majuzuu, barzanji hizi, kule panasomwa kila kitu, mpaka maulidi inasomwa kule. Kuna kipindi mimi niliwahi kuombwa mpaka TV na tukawapelekea TV kwamba wao wanaweka kanda za mawaidha, kanda za Qur'ani na kadhalika. Kwa hiyo chochote wewe ulichonacho unaona kinawafaa watu wa kule, basi ungana na sisi kwa muda wa siku 5 hizi zilizosalia, basi lete hapa msikitini, na tulimuomba imam pia ataendelea kuwakumbusheni kila baada ya sala. Lete tuhifadhi. Siku tunakwenda kule siku ya Ijumaa, basi tunakwenda na wewe pia utakuwa umepata faida na utakuwa umeungana na sisi katika hilo. Inshallah, naomba nikaribishe maswali matatu. Swali la kwanza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, umezungumzia namna ambavyo mtu anaweza akafuturu kabla ya swala na ikawa imeswali kwamba saumu yake ameshafuturu.
Tayeb. Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye anaweza akawa yuko porini na hana chochote kabisa ambacho anaweza akasema kwamba atafuturu ataweka mdomoni. Mimi huwa nikiwa katika mazingira naweza nikatia hata nia kwamba sasa nafuturu, au hata nikalamba kidole au hata kutafuna jani.
Ndio. Naam.
Je, hali hii inasihi au la?
Swali ni kwamba tumeelezwa kwamba katika kufuturu na kupata zile kheri za kufuturu ni kuwahi kufuturu ili kupata zile kheri, kuwahi kufuturu. Inawezekana mazingira ya kufuturu yakakukuta wewe uko porini ambako huna chakula chochote, hata maji kuyapata ikawa tabu, na wewe unataka upate zile fadhila za nini, za kuwahi kufuturu. Nini ufanye? Ile nia yako ile ndio itakayokubeba. Nimeeleweka vizuri? Ile nia yako ile ndio itakayokubeba, kwamba nia yako ni kwamba ungepata kitu cha kufuturu ungewahi kufuturu ili upate zile fadhila. Sasa umekosa kitu cha kufuturu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubeba kwa ile nia yako. Wa ala niyatikum turzaqun, kwa nia zenu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni. Wallahu a'lam. Swali lingine, swali la pili, karibu Sheikh.
Yangu shekhe, tunapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
wa kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan sufidat shayatin, jini, kwa majini na mashaitani
Naam. Sawa. Ndio.
Leo tunakosa raghiba ya kusikiliza darsa, ya kusali tarawehi, ya kufanya kheri mbalimbali. Haya yanasababishwa na nini?
Mengi anayofanya mwanadamu, maasi mengi sana anayofanya mwanadamu huwa yanatokana na mahimizo ya nafsi yake na shaitani, kwa sababu nafsi ya mwanadamu siku zote inamwambia afanye maovu tu, afanye maovu tu, afanye maovu, kwa mujibu wa Qur'an kwamba hakika nafsi siku zote inamwamrisha mtu la amaratu bisu, inamwamrisha mtu maovu. Nafsi hata siku moja haiwezi kuambia swali, mustahili. Nafsi haiwezi kuambia toa zaka, haiwezi kukwambia funga. Sasa shaitani na yeye ndo anacheza na nafsi kuongezea nguvu yale maamrisho ya nafsi, ikafika mahala mtu sasa vita ikawa ni kubwa nzito, kama asi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali ni kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo hayana chenga, yako safi na ni sahihi, kwamba wale mashaitani wote na majini yote wanafungwa minyororo, hawana tena vishawishi vya kuwashawishi wanadamu kuyaendea machafu. Huyu mwanadamu ambaye anayefanya machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anayekimbia darasa kama hizi za maana, anaenda kwenye mambo mengine, hivi anahimizwa na nani? Huyu anahimizwa na akili yake, anahimizwa na mambo yake mwenyewe. Shaitani hana nafasi kwake. Na ndiyo maana kwa sababu uko fair sasa, umeachwa, utaona unapofanya dhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani adhabu yake huwa ni kubwa zaidi kuliko miezi ya kawaida. Sijui nimeeleweka vizuri hapo? Kwa sababu uko huru, hakuna muhimizo wa shaitani kwako, hupigani vita na shaitani, uko huru. Kwa hiyo utaona unapofanya maasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, adhabu yake na madhambi yake huwa ni makubwa zaidi na zaidi kuliko kufanya maasi katika miezi ya kawaida, kwa sababu ya uhuru ulionao. Unahimizwa na nani? Ni akili yako na ni fikira zako. Hauna mtu, yani hauna kiumbe anayekuhimiza, hupigani na yoyote. Ukizini mchana hata usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, madhambi yake ni makubwa sana, mazito sana sana, kwa sababu ni akili yako na uko fair, yani hamna kinachokusumbua katika hivyo. Nguvu ya shaitani haipo kwako, mashaitani wote wamefungwa minyororo. Na hii mtakubali. Ndio maana unaona wakati mwingine mtu aliyokuwa muovu, mlevi wa kutupa, anaacha pombe kwanza kidogo anaacha pombe kidogo, anaingia ndani ya Ramadhani anapiga piga, baadaye Ramadhani imeisha, mzuka unapanda tena, anarudi kwenye kidashi chake kule. Sijui mzinifu anaacha kidogo, apiga piga, Ramadhani ikisha anarudi tena kule, sio nani nani. Unaona watu wanajaa misikitini, shetani hayupo. Sasa mtu akifanya basi anafanya mwenyewe, lakini ile nguvu ya shetani inakuwa tena kwake haipo. Kwa hiyo na madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko kama angefanya katika siku za kawaida. Swali la mwisho. Naam, Sheikh.
Na hadithi zinanipa shida, zinazungumzia jambo moja, lakini moja ina kubali, nyingine inakataa.
Ndio.
Man asbaha junuba asbaha muftira, nyingine inasema man asbaha junuba asbaha swaim. Lau sisi tunaamini tulivyofundishwa, ukiamka na janaba wewe umefunga tu, wewe tutaona.
Naam.
Kuna jina jingine huku ina sasa, mtu akiamka na janaba anaamka anakuwa amefuturu, hana somo.
Sawa.
Unaonaje hili?
Swali ni la kielimu. Swali ni la kielimu, na kwa sababu hatupo katika kikao cha kielimu, tutalijibu kwa mustawa wa sisi wasikilizaji na ufahamu wetu na elimu yetu namna ambavyo ilivyo. Sio, nimeeleweka vizuri? Kuna masala mengine hatuwezi kuyazungumzia kielimu zaidi kwa sababu hawa tunaongea nao tutawaacha kama nilivyosema jana hapa. Lakini swali ni kwamba ziko hadithi mbili ambazo hadithi hizi kimuonekano zinaonekana kama zinapingana, lakini hazipingani. Maana tukisema hadithi zinapingana, Ni kama mambo ya kubabaisha babaisha hivi, isipokuwa ni mambo ya ilmu tu, kujua kwamba hizi hadithi zimekaaje, hii hadithi iko vipi na hii nyingine iko vipi. Anasema ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema mtu ambaye atakayeamka asubuhi akiwa na janaba, kwa tafsiri ya hadithi kwamba somo yake ni batil, hiyo moja. Na anasema pia kwamba ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema mtu akiamka asubuhi akiwa na janaba somo yake ni sahihi. Sasa hizi hadithi zimekaaje? Yaani zikoje? Iko vipi hapo? Sawa? Haya, mimi nimuongezee na kitu kingine. Nimuongezee na jambo lingine. Kuna hukumu ya kitu kinachoitwa hijama. Hijama ni kufanya chuku, kupiga chuku mwezi wa Ramadhani, kujitoa damu katika mwili kwa kutafuta siha, kutafuta afya. Hii ni sunna katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena hata wakati Mtume kwenda Mi'raj, katika mambo aliyohusiwa akaambiwa waamrishe umma wako kufanya hijama, kupiga chuku. Kwa sunna hii haifanywi, ila ni muhimu sana sunna hii. Sasa pia zimekuja hadithi hivyo hivyo. Mmoja anasema amekula yule ambaye atakayepiga hijama mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama wa huwa saim, na yeye akiwa amefunga. Tena hii ya kwanza hii inasema aftara alhajim wal mahjum. Aftara alhajim wal mahjum, maana yake aftara alfa'il wal maf'ul, amekula aliyopiga hijama na aliyopigwa, yani yule aliyofanya lile jambo, kwa maana kumfanya mwenzake kala, na yule aliyopigwa pia, wote wamefanya nini? Wamekula. Na hivyo hadithi nyingine Mtume anasema alikuwa akipiga hijama yeye Mtume mwenyewe, na ilhali akiwa amefanya nini? Amefunga. Sasa hizi hadithi namna gani? Sasa kwa kuwa tuko darasani, darasa ambalo limekumbaini watu maamuma wenzangu ni wengi, hatuwezi tukajibu kielimu zaidi, isipokuwa tunasema tunaangalia akwali za wana wa chuoni wanazizungumziaje hizi hadithi. Tukiingia huko shekhe katika mambo ya mustalaha, tutaanza kuchambua vitu. Kuna mambo ya nasikh wal mansukh, kuna mambo ya nini, kwa sababu katika hadithi pia kuna nasikh wal mansukh, sio katika ayati tu. Sawa, tutaingia kwenye mambo ya dhaif, munkar, sijui nini, mambo ya mustalaha huko, ambapo hawa waumini hawa hawawezi kuelewa. Sasa sisi tunakwenda na maneno ya wanawachuoni, namna gani wamezitazama hizi hadithi na nini ambacho walichotuletea sisi. Ala sahih au asah, kutokana na swali lililoulizwa, wapi tufate sisi katika hizi hadithi mbili? Tunasema kwamba atakayeamka na janaba somo yake ni sahihi, somo yake ina sahihi. Hii ndio hasa wanawachuoni wamezungumza, somo yake ina sahihi. Sio nimeeleweka vizuri? Lakini haikwambii kwamba ujicheleweshe kuamka na hiyo janaba, kwa sababu kuna swala ya alfajiri. Ikikutokezea kwamba mpaka asubuhi hivi umepambazuka namna gani na nini, tayari hali hujaoga, basi unaendelea na somo yako, na somo yako ni sahihi, unaoga na somo yako inaendelea. Hili ndio wanawachuoni wengi wamefungamana nalo. Sijui nimeeleweka vizuri? Kama namna ambavyo wanawachuoni walivyofungamana katika kupiga chuku, kwamba inawezekana ukiwa umefunga ukapiga chuku, kwa sababu damu zinazotoka katika kupiga chuku sio zile damu za jeraha, sio zile, ni damu zinatoka kwa mpangilio, na ile ni sunna na ala sabili siha, na ndio uhai wenyewe. Kwa hiyo inawezekana ukawa umefunga na ukafanya ile hijama, japo kuwa unaweza ukaonyeshwa maneno mengine ambayo yanafanya nini, yanakataa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kesho tutakuwa tuna darsa la vinavyoharibu funga, ni muhimu sana. Kesho tutazungumzia vitu vinavyoharibu somo, almuftirat, vinaitwa hivi almuftirat, vitu vinavyoharibu Saum. Tutazungumza kesho hapa inshallah, Mwenyezi Mungu akituwezesha na tukiwa hai na tukiwa salama. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe inshallah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربنا فقهنا وفقه أهلنا وقربت لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا وفقنا وفقهم لما ترتضي القول وفيلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما، وأخل آتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل كرام شرفاء، وعلى الأصحاب المصابيح والغرر، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hela yetu bado haijatimia inshallah. Wale ambao.